Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Miongoni mwa taarifa ambayo imewatia unyonge sana hususan mashabiki wa Mbosso ni juu ya Mbosso kusema kwamba anasumbuliwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu sana. Alizungumza hivyo jana kupitia kipindi kipya cha Wasafi kinachoitwa Fresh Weekend ambacho kinaruka Wasafi FM kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 8 mchana, ambapo jana mgeni rasmi kwenye kipindi hicho alikuwa ni Mbosso, ambapo Mbosso aliweza kuzungumza vitu vingi sana ikiwemo kutokana na swali la mtangazaji kujibu kuhusiana na kusumbuliwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu, na amekuwa akipambana nalo na ni wachache tu ambao wanafahamu kuhusiana na tatizo hilo. So far kama haukupata nafasi ya kusikiliza interview hiyo, nimekusogezea hapa the way ambavyo Mbosso alijibu swali la mtangazaji, umeona, na kuelezea ni jinsi gani anasumbuliwa na tatizo hilo la moyo. Fanya kusikiliza, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.
Sema kwamba una tatizo la kutetemeka.
Ndio.
So far mpaka sasa hivi ushawahi kwenda kwa dokta, dokta amekwambiaje, na likitokea hilo tatizo tiba yake huko kwa haraka haraka ukiwa labda kwenye harakati zako wewe unafanyaje?
Okay. Acha leo sasa nizungumze kwa upana ili jamii nielewe.
Yes. Mm.
Maradhi yangu ninayoumwa na kila kitu ili watu wanifahamu. Mimi nina matatizo makubwa sana ya moyo.
Okay. Mm. Ah, pole
Oh.
Yaani na matatizo makubwa sana ya moyo.
sana.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naweza nafanya mazoezi mara kwa mara. Hiyo inanipa nguvu sana ya kufanya mazoezi, lakini pia inanitia unyonge sometime kwa sababu kuna muda naweza nikalala usiku nikaamka upande wangu wa kushoto ukawa unauma sana wote huo. Ni maradhi ambayo ninayo muda mrefu sana. Watu wachache sana walikuwa wanafahamu. Mamangu, wazazi wenzangu ambao nimepata nao watoto wanafahamu, kwa sababu zile moment za kushare nao au usiku labda tukiwa tumepumzika, mara nyingi kulikuwa zinanitokea hizo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuwaficha, lazima uambie ukweli kwamba hiki na hiki, ili anapojua linapokuta kitu fulani kuna namna fulani anaweza akakusaidia.
Mm.
Bosi wangu mmoja alikuwa anafahamu, Diamond anafahamu, ndio nilimwambiaga yeye peke yake.
Mm.
Mimi ni kidogo mzito sana kuzungumzaga vitu vyangu, ila namshukuru Mungu sasa hivi naendelea poa, niko fit, kwa sababu kikubwa ilikuwa natakiwa nifanye mazoezi mara kwa mara na kuzingatia baadhi ya vitu. Maradhi yangu mimi nimeambiwa yanatokana na mishipa yangu ya damu kuzibwa na mafuta, na hii hali sio kwamba imenipata ukubwani, ni tangu nazaliwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo inanipelekea mpaka kwenye mikono yangu kupata hiyo hali ya kutetemeka.
Tetemeka.
Siwezi kuhold kitu kwa muda mrefu sana, na kuna muda huwa napata ganzi yani. Yani mimi na tunaweza tukakaa hapa tukawa tunapiga story tukagonga, wewe ukanigonga mikono, mimi si feel chochote yani.
Ah.
Do.
Ya huwa inanitokea. Kwa hiyo kwa kujaribu kufuatilia fuatilia nikaambiwa ni ugonjwa ambao upo ndani ya familia yani.
Moyo. Okay.
Unajua haya mambo ya familia.
Family cycle.
Ugonjwa wa kurithi.
Nimezaliwa nao.
Mm.
Lakini nikanasisitizwa tu nifanye mazoezi hivyo na hivyo na hivyo. Lakini kuna wataalamu pia niliwasiliana nao. Natakiwa nisafiri kwa ajili ya kwenda kuonana nao. Afya ni bora, lakini bado kuna vitu vyangu nilikuwa sijaviweka sawa kwa ajili ya familia. Natamani ninavyotoka, kwa sababu nikienda wananiambia nitatumia muda mrefu sana kuwa huko. Kwa ili niweze kutumia muda mrefu kuwa huko, inabidi nitoke huko. Kuna baadhi ya vitu nimeviweka kwenye hali ambayo sipati stress, yani naumwa tena alafu naambiwa swala la huko pia.
Ushavi clear.
Sio, unanielewa hapo? Kwa ukweli wa dhati kabisa ni kwamba nina matatizo ya moyo makubwa sana. Sometimes nasikia maumivu, sometimes silali vizuri. Yani ni issue ambayo inazingua yani. Kuna siku niliambiwa na daktari, aliniambia, nilikuwa nipo Mwanza sikosei, nilikuwa najisikia vibaya sana. Sikuwa najisikia vibaya, niliona vipimo, watu wanapimwa vya mwili mzima.
Vya moyo. Mm.
Kwa hiyo nikatamani kwenda kujiridhisha nafsi yangu, kwa sababu nilikuwa napima mara kwa mara. Kwa hiyo nilivyopimwa pale, ilivyofika kwenye upande wa moyo na baadhi ya vitu ikanionyesha matatizo, lakini jamaa hakutaka kuniambia pale, alisubiri watu niliofuatana nao. Tulikuwa watu wengi, tulikuwa na wasanii wenzangu nafikiri siku hiyo.
Mm.
Walivyoondoka akaniita pembeni akaniambia una matatizo haya na haya na haya, chukua namba zangu tuwasiliane.
Tukawasiliana. Afu asubuhi akanipa majibu yangu ya maradhi ndio kwa naumwa. Akanambia shida yangu mimi inaweza baada ya kufikisha miaka 30 ikawa kubwa zaidi, na huenda ikanipelekea nisipate tena watoto
Like ikawa kubwa kama usipofanya matibabu.
nisipofanya matibabu.